Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Na mpenzi wetu, mtazamaji wetu wa Vumbua TV, kama unavyoona hii ndio pitch ambayo itakiwa ichezewe mechi kati ya yani mechi ambayo itakiwa ichezwe siku ya kesho, yani tunaongelea Alhamis tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2019 kati ya Young Africans, timu ya wananchi, dhidi ya timu ya Tanzania Prisons. Kama unavyojua mechi hiyo imeshaahirishwa, imekuwa postponed, yani baada ya kuonekana pichi ya uwanja huu kama unavyoona, yani kiukweli hakuna mpira wowote unaweza kuchezeka hapa. Ndio katikati ya uwanja wetu wa Sokoine. Kama unavyoona, huu ndio uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, ambako kiukweli jana kuliko, yani jana tunaongelea siku ya Christmas tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2016, ili mwaka 2019 ilichezeka mechi, yani kulikuwa na show ya Wasafi, tunaongelea homecoming ya Rayvanny. Rayvanny homecoming alikuja hapa na kiukweli watu walikesha mpaka usiku wa manane, na hivi ndivyo ilivyo pichi ya uwanja wa Sokoine. Kiukweli hakuna, yani unaweza kusema kama ni sio binadamu walikuwepo, ni kama ilikuwa ni machungio ya ng'ombe, yani tunaongelea ni kama machungio ya ng'ombe. Na kiukweli pichi inasikitisha na pichi haionyeshi vizuri, yani kiukweli hakuna mpira wowote unaweza kuchezeka. Unachotakiwa ni kuangalia, yani unatakiwa uangalie jinsi gani uwanja ulivyoharibika na hauwezi kuchezeka mpira wa aina yoyote. Na tunashukuru bodi ya ligi ya Tanzania TFF kwamba mpira umeahirishwa na mechi inaenda kuchezwa katika dimba la Sambona mjini Iringa, lakini kwa Mbeya hapa kuna lolote linaweza kufanyika. Hiyo ndio pichi inavyoonekana. Na mpira hauwezi kuchezeka kwa misingi hii, na mpira hauonekani kama unaweza kuchezeka. Hii ndio dimba la Sokoine kama unavyoliona. Naam, hapo ndo magari hayo ndo yanayopakia show, vifaa vilivyofanyika kwenye show ya Rayvanny na Diamond Platnumz. Kiukweli uwanja umeharibika, kiukweli uwanja hauvutii, kiukweli angalia, yani sehemu yenye nyasi pekee ni hii hapa, yani ni sehemu ndogo tu, tuseme katikati ya uwanja ndo nyasi zime survive, yani zimeweza kusurvive sehemu nyingine yoyote ndo hivyo kama unavyoona mtazamaji wetu. Kiukweli kulingana na mazingira ya hali ya hewa ya Mbeya, picha kamera zetu haziwezi kuchukua vizuri kama unavyojua. Green City, jiji la Mbeya ndio jiji ambalo mvua inanyesha muda wote, na mazingira ya mvua kiukweli sio mazuri. Hapa ndo sehemu pekee ambayo nyasi zinaonekana, lakini most of the pitch kuna chochote. Naam, hii ndo penalty box, yani tunaongelea maguu 18. Hapa kidogo ndo unaweza ukalikuta nyasi, kwa kama mechi ingechezeka nyasi zilionekana ni upande huu tu, yani eneo hili tu. Kiukweli ni hali ya kusikitisha kama sio kuhuzunisha. Kiukweli uwanja huu unatakiwa ufanyiwe matengenezo makubwa baada ya kuharibiwa sana na show hii ya hawa wasanii wa Wasafi, yani tunaongelea Vanny Boy, Rayvanny na Diamond Platnumz. Hilo ndio eneo la goli kama unavyoona, hata nyavu zenyewe kiukweli zinasikitisha kiukweli, zinasikitisha kiukweli. Na hilo ndo dimba kama unavyoliona la Sokoine.
Yeah,
Habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.